Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Karibu tena katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kupata habari za Umoja wa Mataifa kutoka kote duniani. Na leo ikiwa ni siku ya redio duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ahimiza umuhimu wa redio kama chombo kinachounganisha jamii. Redio ni moja ya chombo cha siku zijazo, hebu tuilinde, imesema UNESCO. Na leo mashinani tutasikiliza maoni yako kuhusu redio, maoni ambayo umetuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Alhamis ya Februari 13 mwaka 2020, siku ya kimataifa ya redio. Karibu. Na kama ilivyokudokeza, ikiwa leo ni siku ya redio duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema redio inasalia kuwa chombo muhimu katika jamii kinachowaleta watu pamoja. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Katika siku hii ambayo mwaka huu inajikita na umuhimu wa mchango wa redio za kijamii, Katibu Mkuu Guterres amesema.
In an era of rapid
Katika enzi za mageuzi ya haraka ya vyombo vya habari, redio inakuwa ni sehemu maalum katika kila jamii kama chanzo cha habari muhimu na taarifa.
radio retains a special place in every community as an accessible source of vital news and information.
Ameongeza kuwa lakini redio pia ni chanzo cha ufumbuzi ambao uliendeleza mazungumzo na wasikilizaji na taarifa zilizotokana na watumiaji wa chombo hicho kwa miongo kadhaa kabla ya kuwa maarufu. Amesema chombo hicho pia kinaleta utangamano katika jamii.
Radio offers a wonderful display of diversity in its wonderful display of diversity in its formats, in its languages, and among radio professionals themselves.
Redio inatoa taswira nzuri ya utofauti katika muundo wake, lugha zake na miongoni mwa wataalam wenyewe wa redio.
Bwana Guterres amesema hii inatuma ujumbe muhimu kwa dunia kwamba tunapojitahidi kufikia malengo ya maendeleo endelevu na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, redio ina jukumu muhimu la kufanya kama chanzo cha habari na mchagizaji. Amesisitiza kuwa katika siku hii ya redio duniani, hebu tutambue uwezo wa redio katika kuchagiza utofauti na kusaidia kujenga dunia ya amani na jumuishi.
Tukisalia na swala hilo la redio, mbinu tofauti za kusambaza taarifa kupitia redio, iwe ni katika mita bendi ya AM au FM au kwa kupitia teknolojia za kidijitali au kwenye wavuti, zinaendana na utofauti katika yaliyomo kwenye programu ambazo zinazalishwa na wingi wa maoni, utamaduni na yale yanayotangazwa. Taarifa kamili na Priscilla Lecomte.
Hiyo ni sehemu ya ujumbe wa mkurugenzi mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO, Audrey Azoulay, katika kuadhimisha siku ya redio duniani hii leo Februari 13. Bi Azoulay amesema redio ni njia ya aina yake ya kuchagiza tamaduni tofauti na kwamba
We all love radio. It supports our dreams, it supports information, dialogue, but it's also a tool for diversity.
Sote tunapenda redio, inaunga mkono ndoto zetu, inaunga mkono taarifa na majadiliano, lakini pia ni kifaa muhimu kwa ajili ya utofauti, ni sauti kwa wale wasio na sauti, kwa walio wachache, kwa watu wa jamii za asili ambao pengine wasingeweza kujieleza.
Information, dialogue, but it's also a tool for diversity. It's a voice for those without voices, for minorities, for indigenous peoples who would not otherwise be able to express themselves.
Na hii ndiyo sababu UNESCO inaunga mkono redio kote ulimwenguni.
This is why UNESCO supports radio around the world.
mkurugenzi mkuu huyo amesema redio inazipa jamii uhuru, hususan zile za asili, kuimarisha utamaduni na mawazo yao kwa kupitia lugha zao. Aidha amesema ni sawa na redio za kijamii ambazo hutangaza masuala ya makundi mengi katika jamii ambayo sauti zao huenda zisisikike iwapo kungekuwa hakuna redio. UNESCO imesema kwa kuwaalika wasikilizaji kupanua wigo wao na kujifunza mtazamo tofauti na kuchagiza uelewa wa tamaduni tofauti, redio ni chombo cha kiutu kinachosaidia katika kukabiliana na unyanyapaa na ubaguzi, na kwamba utofauti huo unahitaji kuonekana katika matangazo yake pamoja na miongoni mwa wanaobuni vipindi, iwe ni fundi mitambo, wazalishaji wa vipindi, waandishi habari au wanasa sauti. Kila mtu ana nafasi muhimu katika kufanikisha hilo. Bi Azoulay amesema ni muhimu kwa sekta ya redio kuonyesha utofauti huu kama mfano wa jamii zetu.
Without the radio, the world would not be as free, nor would it be as culturally diverse.
Bila redio dunia haingekuwa huru kama ilivyo, wala isingekuwa na tamaduni tofauti.
The world would not be as free, nor would it be as culturally diverse.
Redio ni moja ya chombo cha siku zijazo.
Radio is one of the media of the future.
Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba inadumishwa.
It is up to us to make sure it thrives.
Kwa mantiki hiyo, UNESCO imeamua pia kuangazia katika kuimarisha ushiriki wa wanawake katika sekta ya redio.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe wako kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook uliotuandikia kuhusiana na siku hii ya kimataifa kuhusu redio.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo tumekuwekea taarifa, video pamoja na maelezo kwa kina na makala vile vile. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Mhitimu wa kidato cha nne wa shule ya sekondari Ruhinda ya wilayani Karagwe, Kagera nchini Tanzania amekishukuru kituo cha redio ya kijamii cha Karagwe kwa kumsaidia wakati wa masomo yake na hivyo kuweza kufaulu mtihani wake wa taifa kwa kiwango cha daraja la kwanza. Kutoka Karagwe, Tumaini Anatori wa redio wa shirika anasimulia zaidi.
Ashiru Rwekaza amehitimu kidato cha nne mwaka 2019 katika shule ya sekondari Ruhinda wilayani Karagwe mkoani Kagera. Safari yake ya kusaka elimu iligubikwa na viunzi, sababu kubwa ikiwa ni hali duni ya maisha anayoishi yeye na mama yake mwenye ulemavu.
Yaani huyu mzazi wangu asingeliweza kumudu kutokana na mahitaji ambayo yalikuwa yakihitajika shuleni nilivyokuwa nikiyasikia. Maana mzazi wangu yeye ni mlemavu. Ina maana kwamba asingeliweza kuyaweza mahitaji kuyanunua au kuniwezesha.
Alimpoteza baba yake akiwa mdogo. Si ulemavu wa viungo tu anaokabiliana nao, bali pia ulemavu wa kutoona. Akiwa katika safari yake ya kusaka elimu, Ashiru ameibukia mafanikio anayosema kuwa yamechagizwa na kituo cha redio ya kijamii.
Msaada ambao nimeupata kutoka kwa Radio Karagwe ni msaada mkubwa sana, kuweza kunisaidia mahitaji ambayo nilikuwa nikihitaji mimi, kama mfano tape recorder ambayo naitumia darasani kusomea. Hii tape recorder tulikuwa tukitumia kusomea, nilikuwa nachukua hii tape recorder, unaanza kumrekodi mwalimu pale anapokuwa darasani. Unapokuwa unamrekodi, na maana yale yote anayokuwa anaongea anakuwa anaingia humu kwenye tape recorder. Baadaye una save. Ukishamaliza kusave, mwalimu akiwa hayupo, unakuwa unaitumia ile recorder kusikilizia yale mwalimu anayokuwa akiyazungumza au akifundisha. Baadaye unaanza kuandika ama kuhifadhi kichwani.
Kinasa sauti kilichozoeleka kutumika katika vyombo vya habari ni nyenzo aliyopewa kama msaada na kituo cha redio, kisha ikageuka kuwa msaada mkubwa kwake.
Nimepata ufaulu wa Division 1 ya 13 ambapo nimeweza kufanya vizuri, nashukuru Mungu. Pale shuleni mimi ndo nimekuwa kwanza. Nachoweza kusema kwamba sio mimi ambaye nimesababisha, ila ni kutokana na uwezeshaji wa Radio Karagwe ambao umeweza kunisukuma mimi na kuweza kufanya vizuri.
Mchungaji Dr. Godfrey Aligawesa ni mkurugenzi wa kituo cha redio Karagwe aliyesimamia msaada wa kijana huyu.
Kama kituo cha redio ambacho kinajali jamii na kinasikiliza matakwa ya jamii, kadri ya vipindi vyetu tunavyoendesha vya demokrasia, sauti ya wananchi, wanyonge, basi tuliwiwa sana kumsaidia Ashiru kutokana na mahitaji yake jinsi alivyokuwa ameeleta hapa kituoni.
Matokeo aliyoyapata Ashiru, anasema kuwa anatamani yamfikisha katika safari ya kuwa mwanasheria.
Na sasa nampisha Brenda Mbaitsa kutusomea ujumbe wako uliotuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook.
Alin G. Black anasema faida hazisemeki, zimenifuta ujinga na upumbavu wa kutosha maishani mwangu. Najiona mpya kila uchao, nikikosa najihisi sipo duniani. Ni bora kukosa television au simu kuliko kukosa redio. Naye mwanafalsafa Tanzania Sam Thebos anasema redio zina umuhimu kutoa habari, pia zinaunganisha jamii na jamii au watu fulani na serikali, lakini pia inasaidia kutoa taarifa pande zote mbili, yani serikalini na katika jamii.
Shukrani sana Brenda Mbaitsa, nawe mfuatiliaji wetu kwa kutuandikia ujumbe huo kupitia katika Facebook. Na hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw, na hapo utapata taarifa pamoja na maelezo mengine kwa kina. Unayo nafasi pia ya kusubscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.